Hello, my beautiful people, my dear friends, mko aje? Mnaendelea aje? Mi niko poa, niko salama, nashukuru Mungu. I'm pushing on every day. And we thank God. Ile maombi tunaomba as team Senior Dave is working every day. Bravo is going to die. Bravo atashtuka, atakufa hata na mshtuko wa moyo na akufe. Bravo ameanza kutense. Bravo kusikia kuwa Senior Dave wameland in Tanzania, wako kwa heka heka za kuenda huko Zanzibar, wako na heka heka, hawajui waingilie wapi, wameogopa. Saa hii roho ziko juu juu, wanatingika. Bravo hata matako imeanza kuwasha, imeanza kuwaka moto, maana ameogopa, ameshtuka. Unajua hakuna kitu kinashtua sana kama mtu afanye jambo ama kitu chenye huko una expect. Hata kama ni wewe umekaa tu hivi, uko hapo kwako vizuri hivi, ama kwenu, ama kwa nyumba yako, ama popote pale, na kuna kitu unaangalia tu unasema, hii kitu huyu jamaa hataweza, hawezi. But kidogo kidogo from nowhere unashtukia, unapata huyu jamaa amefanya kile kitu na amekifanya perfect. Utafanya aje? Hata wewe utashtuka. Nakwambia saa hii Bravo ameshikwa na mshtuko. Unajua yeye alifikiria kwenda huko Tanzania kujichocha, kujifanya yeye ndo anajua kila kitu, itafanya team Senior Dave imuogope. Alikuwa anafikiria tutaanza kutingika hivi, tuanze kuogopa, tuseme kuwa huyu Bravo ni hatari, acha tu give up. We are not giving up. We are coming for you, Bravo. Saa hii Bravo haamini macho yake, hata hajiamini kama am I dreaming? Sasa anaongea ongea tu kiujinga ujinga na huyo mganga wake, babu wake wa takataka, wako hapo wanaongelea Anita, asifu Anita amewafanyia nini? Mi hata nashangaa. Hii ndio ile unasema mtu akishindwa na mtu anaona mahali anajishikilia. Mtu akishindwa kabisa na kitu anatafuta, anapita pita, anatafuta mahali anashikilia tu hivi, sasa ye pia aone nimeshikilia. Na ndio hii Bravo wanafanya. Sasa Anita ametokea wapi? Vita ilikuwa yako na Senior Dave. Stori za Anita kumuita kiwete imetokea wapi? Anita will be okay. Maana hata mliona at least anaendelea kupata nafuu, akasindikiza Senior Dave hadi kwa airport. That's a very big change. Stori ya kumuita kiwete imetokea wapi? Ati yule kiwete tutamalizana na yeye. Nini? Bravo ameshindwa la kufanya. Maana ameona kuwa hawezani na Senior Dave. Hawezani kabisa. Ameona kuwa Senior Dave is a no-go zone. Sasa anatafuta mahali anajishikilia. Acha niwapee a good example. Kuna yule mtu mwenye akishindwa hapendi kushindwa. Na huyo mtu ndo sasa huyu Bravo mwenye tunaongelea hapa. Akishindwa hapendi kuaccept kuwa nimeshindwa, let me just give up. Sasa ni kuongea ongea Anita, analeta Anita in this story, ni kuongea ili aweze kuonekana kuwa hata yeye kuna kitu amefanya. That's the reason as to why anaanza ku come up with stories za Anita, maana Anita ametokea wapi? Sasa nataka kujichocha kuwa I also did something, at least I caused an accident, nikafanya hivi. Kumbafu. Senzi sana. Hiyo ni ujinga. Bravo ni you give up before senior akupate, maana watakutafuta. Mi acha nimwambie tu hivi, They are not going to leave you. Hawawezi kuacha. They are coming for you. Na utaona. Achana na ile moto aliwaka huko kwa studio, ile ni kidogo. Hii ya saa hii, unajua ile ilikuwa ni Senior Dave tu peke yake. Senior Dave tu alimuombea akamchoma yeye peke yake. What about hii ya saa hii? Akienda kupatana na Apostle Joshua, kutakuwa na DCI hapo friend. Ah, hii ataisha. Na ndio maana yeye kuona ile timu yenye imekuja Zanzibar, ndio maana wakaanza kuogopa. Ndio maana wakaanza kuhangaika. Babu anasema mimi nitatumia njia ya maji. Huenda ikawa hata huyo babu atasema anapitia njia ya maji akatoroka, tukamsikia ako Kitui. Yeah, maana babu hapendi kushikwa mahali hivyo hivyo kiurahisi. Si mnamuelewa? Hata ile siku mliona hata hakungoja. Yeye alienda kuona ni kubaya kwa studio, alitoa mbio kamwacha Bravo akipambana na hali yake. Sasa hata hii unaweza pata babu amesense danger. Babu wa Bravo ambaye mnaona kabisa ni anko ya Chambe. Yeye anabeba anko ya Chambe kutoka hapa anampeleka hadi Tanzania, ndio aende kututishia kuwa sasa wako na nguvu mingi, wamechukua tu tumikepe mikepe wameokota okota hapo kwa beach, wakaeka tu hivi, wakaeka tumawe tumawe. We, Bravo, usije ukadanganywa, maana hii si mara ya kwanza unadanganywa, si mara ya pili, si hata mara ya tatu. Babu anaweza kuambia mimi nitapita hii njia ya maji tupatane mbele. Wewe ukafikiria babu ametangulia, maana yeye ataenda mbio, ataperuruka tu kwa maji Zanzibar. Ukafikiria ni hivyo, ukapata kuwa utafika huko Zanzibar, ujikute ni wewe na ni wewe. Na from there we will count you as no more. Maana hapo utakimbilia wapi? Utatoroka kwenda wapi? Utakuwa umeshikwa, it's either you change or you die. Yes. But anyway, my good people, let me tell you the truth. We are going to win everything. Vitisho za Bravo, maujinga ujinga za Bravo, hasiwezi tusaidia lolote lile na hasiwezi tuzuia kumaliza the mission of Mavingumu. I like the way Senior Dave said. Senior Dave aliongea vizuri akasema our mission, our aim is Mavingumu. Na hiyo ndo nilimwambia jana. Yes, hiyo ndo nilimwambia jana kuwa Senior Dave, don't lose focus. Bravo asije hapa na ujinga zake na anko ya Chambe wakakufanya ukalose focus. Na tulikuwa tumesema our focus is Mavingumu. Bravo mwacha aruke, acha aruke hiyo Tanzania mzima. Acha afanye chenye anataka. Acha aruke ruke, atembee vile anataka, afanye chenye anataka. We are not even going to bother about Bravo hata kama ana exist. Our aim is Mavingumu, direct to Zanzibar. Direct to Zanzibar, we do away with Mavingumu. Bravo yeye akifikiria tunaenda kumfuatafuata na ujinga ujinga zake, atakuja kushtukia anashikwa hivi, anashikwa, anafinywa, anafinywa hadi aokoke ama hadi akufa akiwa amefinywa. Anyway, my beautiful people, eka like kwa hii video, niwekee like yako hapo, subscribe for me kama we ni mgeni umekuja leo, ama umekuwa hapa na umekuwa ukisahau kufinya hiyo subscription, nifinyie hiyo subscription, niwekee like yako hapo. Na if you have anything to talk to me, niandikie hapo kwa comment section, write it there, nitasoma. Na tuendelee kuwa pamoja na mjue kuwa mimi nawapenda sana and I always pray for you.
Na mimi nawaomba mzidi kuniombea, tuzidi kuombeana, tuombee team Senior Dave, tuendelee kuwa pamoja. Let's meet on the next video. Don't forget to subscribe, maana hiyo video inakuja isije ikakupita, my dear.